Save our generation. Save our generation. Wakati unakusanyisha, niletewe hawa watoto waingie tu. Wakati unakuta watoto kwa barabara, ita mkutano, Bwana Dan, ita vijana wa Langas, waongeleshe, watakusikia. Who knows kama utaokoa nafsi moja. Kuna mtu tu akisikia ni Madam Shollei alisema drugs ni mbaya, anawachana naye. Sisi tumejaribu kwa maombi, tumejaribu kwa njia zote, lakini tunalia drugs katika mji wetu. Mama county wetu, acha nikueleze kwa heshima kubwa, na hii siogopi nikisema, na hata nyinyi aspirant wa MCA mnaelewa. Kuna magari ya polisi hupita kila asubuhi na jioni wakiokota pesa ya busaa, pesa ya bangi, na ni watoto wetu wanaharibiwa. Nataka kuwapea homework, anzeni kufanya uchunguzi huo. Hata polisi wetu wanazunguka wakichukua hongo, na ni hawa generation yetu inaenda kuumia. So asante mama, tusaidieni tu to save our generation. Tumepatwa na changamoto jameni. It's very painful. Last year but one nilienda kutembelea some of the rika hii wako pale juvenile kwa magereza, and I think you leaders tembeeni huko. Nilikuta vijana watatu wa Langas, watatu. I don't fear to say this. Na kama naweza fungwa nifungwe kwa hiyo. Ya kwamba nilikuta rika hii huko na watatu walikuwa wa Langas. Mmoja anasema ya kwamba mimi nimefungwa hapa kwa sababu kuna mtu Langas amekuwa akinipea bangi nikauze shuleni. You can think about that. Hiyo siwezi ogopa juu hakuna mahali wanaweza nipeleka. Kwa sababu hii kizazi hii, na mimi wakati mwingine nina uchungu, ni vile Biblia inanikataza kulaani. I can do that. Ya kwamba askari anaweza chukua shilingi 200 bangi iuzwe na ni mtoto wangu anaenda kuuziwa. Juzi hapa Kisumu ndogo, mama kwa ploti yangu, ploti mahali ninaishi. Mama mdogo sana, my wife is a witness. Watu wanafanya vituko hapo saa 1:30, Madam Shollei, mama amebeba mtoto kwa mgongo, amepigwa ngeta, amepigwa chuma ya kichwa, damu inatoka kwa kichwa inaenda kwa mtoto. Tukamchukua tukampeleka referral. Na huwezi ongea, utaongea na wewe ndio next. Na sasa mnataka viketi nyinyi ma MCAs, sijui kama mnajitafutia kazi. Fungueni macho muone our generation, muone kizazi chetu. Kesho, let me tell you, Bwana Dan, kama una uwezo wa kusimamisha mambo hayo na haufanyi hivyo, it will affect your children. I tell you the truth. Kama una uwezo wa kusimamisha drugs hapa Langas, hata kama ni mkubwa, mheshimiwa mgani ana supply drugs hapa, kama unasimama na yeye na kumuonyesha hiyo ni biashara yake, wewe unafunga macho watoto wetu wateseke. I am telling you the truth. You can enjoy hiyo mshahara ambayo unapewa kama kiongozi, but one day you will pay. You will pay. You will have to pay. Hiyo ninasema na uchungu kwa sababu ni mimi ni mzaliwa wa hapa, nimeishi hapa. Bangi inauzwa kwa vibanda hapa, watoto wadogo, mwanafunzi anaenda sosiani shule, anapitia hapo anachukua bangi, na kila mtu anaona. Mwanafunzi anachukua asubuhi, jioni polisi anakuja na gari ya polisi apewe hongo. Sasa kama hiyo umerekod, weka online wanikujie jioni. Lakini hata nikipelekwa mbinguni leo, nitapelekwa nikijua nimewacha kizazi ambacho kinaweza endelea. Sitaki kukumbukiwa mambo mengi kwa hii dunia, but save this generation. Save this generation. Immorality ambayo iko hapa Langas, mimi naongelea Langas. Watoto wadogo. Watoto wadogo. Eti ya kwamba mtu anaweza julikana mwanaume anashika watoto rika hii na kufanya mapenzi naye, alafu anapelekwa polisi, kesho mnamuona kwa barabara. Ata mtadu, na kuna ushahidi wa kutosha ya kwamba mtu huyo anafanya vituko kama hizo. Wangu hajafanyiwa, lakini nitasimama kwenye zamu kwa sababu ya hawa. This generation tutaiokoa. Kanisa tuseme amen. Hawatatushinda midomo na watushinda na maombi. Jina la Bwana lisifiwe. Nataka tusimame juu tuinue mikono zetu mbele za hawa wanafunzi. Kuna msichana wetu, mwalimu wenu anaitwa nani mwenye alikuwa anasoma, mwalimu wako wapi? Labda wewe ni mzazi uko na mtoto class 8. Kuja tu. Kuna mwalimu wetu wa nursery wa watoto Alice.
Teacher Alice ako wapi? Ainue mkono hapo kama ako area.